Mimi nilikuwa moja kati ya majaji katika tuzo hizi za BASATA ya TMA, na kiuhalisia ukiwa jaji unakuwa hauna maamuzi ya moja kwa moja kwa sababu majaji mko wengi, mko zaidi ya 20. Kila mtu anafanya judgment yake na kila mtu anapiga kura kwa siri. So nadhani ukiangalia hizi tuzo utakuta hazina kelele sana kama zile zilizopita. Umeona ba, utakuta ni kategori mbili au moja au tatu ambazo zina kelele. Ni kwa sababu BASATA baada ya kuwasema kwenye mitandao, kuwasema, walinipa jukumu pia sasa la kusema Baba Levo, kuna mahala unaona pako hapako sawa, na sisi tumeona hoja zako ni za msingi. Mimi namkubali sana yule mzee Mapana, hakupanic, alionyesha kama sasa we pale ambapo unaona pako hovyo, nenda humu ndani kafanye kazi ya serikali kuhakikisha mnarekebisha sehemu ambapo hapako sawa. Ukiangalia hizo tuzo zilizotoka, niulize swali, tuzo gani ina malalamiko? Na nitakujibu hapa hapa.
Sawa,
Umeona bana, tuzo pekee ambayo ilikuwa iko 50-50 ni tuzo ya msanii bora wa mwaka ambayo alichukua Harmonize. Umeona bana, ile tuzo kwa upande wangu mimi nilimpigia kura Marioo kwa sababu niliamini kwamba amefanya kazi nyingi, na ndio maana tuzo ya producer bora wa Bongo Flava alipewa Aba. Sasa ukimnyima Marioo tuzo ya msanii bora wa kiume, Aba anachukua tuzo kama producer alomproduce nani? Kwa sababu karibia asilimia kubwa ya ngoma ambazo alifanya Aba ni za Marioo. Nadhani unanielewa. Ndio maana tukampa tuzo Aba, producer bora wa Bongo Flava, kwa sababu tulikuwa tumempa Marioo. Msanii alivyomnyima pale unakanganya.
Ni kweli kwamba wasanii ambao walihusika kufanya mziki wa Amapiano walikuwa cancelled moja kwa moja kwenye zile nomination ambazo walikuwa wanashiriki, ndio maana Marioo akakosa baadhi ya tuzo kwenye vipengele vyake.
Ukienda kwenye tuzo inasema wimbo bora wa Bongo Flava, alafu kuna mtu ameimba amapiano. Japokuwa Bongo Flava unajua bado tunajitafuta sana. Ukisikia nyimbo kama Zuena Diamond unasema hii ndio Bongo Flava sasa. Lakini tumekuwa tunatohoa kutoka kwenye miziki mingine, lakini kiuhalisia kama kwenye hilo shindano kuna mtu ambaye ameimba ile Bongo Flava ambayo sisi tunaijua. Au sababu sio ya kutohoa tohoa, umechukua huku umechukua huku. Ni tofauti na DX ambao kiuhalisia ina amapiano na South Africa ndani yake.
South Africa.
So that is. Lakini kingine cha msingi ambacho watu inabidi wajue ni kwamba kuna tuzo ambazo sisi wenyewe majaji tulipiga kura, lakini namna ambavyo zilienda kutangazwa pale zilitangazwa tofauti na ni chache kiuhalisia. Lakini pia ukiangalia hata tuzo ya director bora tulikubaliana kuifuta kwa sababu wale madirector kiuhalisia walikuwa hatuwezi kuwatangaza duniani kwamba hawa ndio madirector bora kwenye nchi yetu.
Alikuwa Hanscana lakini.
Kwenye mle hakuwemo Hanscana, mdogo wangu. Kasoma ile category.
Okay.
Vipi kuhusu kolabo bora?
Hakuwemo Hanscana.
Nitongoze na Naogopa kwa mtazamo wako.
Nitongoze na Naogopa, ukiangalia tunaangalia vitu vinne. Cha kwanza tunaangalia ngoma ilivyo hit numbers. Ukiangalia numbers za Nitongoze na Naogopa unagundua Naogopa haifiki kwenye hizo numbers. Tunaangalia muda au sio bana, surviving, namna ambavyo imesurvive ngoma. Umeona bana, utagundua hilo. Lakini ukiangalia kitu kingine utaangalia namna ngoma ilivyosambuka mtaani, au sio bana, kilivyo yani ilivyokamata kijiji, utagundua Nitongoze imekamata kijiji zaidi, au sio bana. So kiuhalisia watu wengi walikuwa wanapenda Naogopa ipate nafasi, lakini Nitongoze is the best. Ilishinda Naogopa kila kitu. Hakuna sehemu ambapo Naogopa ilipenetrate hata kwenye video. Ukiangalia video ya Nitongoze na Naogopa unagundua kuna utofauti.
Sawa, Baba Levo, ni ulipokeaje posti ya Professor J baada ya kuposti kwamba anaendelea vizuri na afya yake sasa hivi inaimarika?
Sawa, Baba Levo.
Professor J ni mtu ambaye hagombanagi na mtu. Mimi sijawahi kuona Professor J anagombana na mtu. Tulikuwa tunamuombea wakati anaumwa, tumemposti, tumemwombea kwa Mungu. So ukisikia Mungu amejibu maombi yenu, mnasema ishara Mungu ni mwema. Tunashukuru kwa kile ambacho kimetokea. Yes.
Sawa, Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ulikuwa unapinga sana mahusiano ya Marioo na Paula. Na ulishawahi kumshauri kabisa hadi Marioo kwamba hapo angalia, hii familia inaendekeza sana pesa kuliko hayo mahusiano yenyewe. Lakini kuna siku niliona ulikuwa live ulikuwa na Marioo, lakini Marioo alikuwa na Paula, mlikuwa Insta live mnaongea. Ni tayari umesha appreciate mahusiano yao?
Maana ulimwaga sifa kidogo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukimshauri mtu kwenye mahusiano Akayakazania, mnaungana naye mnaendelea. Kwa sababu sasa mnafanyaje? Ni mtu amesema hataki kuachana na huyo mtu ambaye yuko naye. So jukumu letu sisi kukomalia, achana naye, achana naye, achana naye, hapana. So bwana, so kama mtu amependana unawapa nafasi waendelee. Wakivurugana utakuja huku utasema nilikuambia, sio nilijua. Maana Uswahili na unafiki ni kwamba hii nilijua tu. Kama ulijua mbona ukusema? Mimi nitamwambia nilikuambia, haukunisikiza. So kwa sasa hivi Marioo anaonekana na Paula ni kama ni wapenzi wako katika mambo ya raha duniani. So tumeungana nao na tarehe 12 tutakuwa pale. Tumekubaliana kwamba, nimekubaliana na Marioo kwamba tutazima kila kitu. Hakuna msanii, hakuna chama, hakuna nini kitakacho penetrate siku ya tarehe 12. Viongozi wote wa vyama, wasanii wote Tanzania na nje ya Tanzania, mabenki yote, kila mtu atakusanyika pale warehouse kwa ajili ya kwenda kusikiliza mziki wa fundi mziki Marioo.
Utakuwepo?
Yeye nitakuwepo pale.
Kuna watu ambao wamemwona jana Kajala akiwa nyumbani kwa Marioo.
Ni mama mkwe wake, kina ubaya gani?
Watu wameichukulia kama Kitanzania ama kimaadili ya Kiafrika sio sawa. Kwa upande wako unaionaje?
Sio sawa vipi Kajala kwenda kwa Marioo kama kweli Marioo ana mahusiano na Paula? Si mama mkwe, anaenda kule anapika maharage, wanakula, maisha yanaendelea. Ina ubaya gani? Hamtaki aende. Kajala unamjua vizuri, kwa mtoto wake lazima aende akachunguze humo ndani, je, hakuna kisunga ununi? Yuko sawa.
Bana Baba Levo.
Mimi nashukuru sana jamani.
Sawa. Tuko na Baba Levo na tuko maeneo ya Posta. Hapa ndipo ambapo City Mall amekuja kukabidhiwa ubalozi wa Urban Mega Store.
City Mall, yes. Yeah.
Bana, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya accessories kama radio, nini, laptop. Baba Levo, tuambie kwanza siri ya mafanikio inakuwaje? Day after day tunasikia Baba Levo tu anakuwa ambassador na nini, kitu gani labda pengine ambacho una pull up wengine hawafanyi?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanabidi wajue, ukiona kwa mfano kama hivi napewa kwa mara nyingine nakuwa balozi wa makubwa ya Urban Mega Store ambayo yanauza malaptop, simu, vifaa vyote vya kielektroniki, kamera na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu wameona kwenye makampuni mengine the way nimefanya, so wamependa, wameona kabisa kama Baba Levo anaweza akatupelekea mbele bidhaa yetu. Watu wengine wakipewa kazi ya kutangaza biashara za watu, wakishapewa hela wanakula hela and then baada ya hapo hawafanyi chochote, wanaona kama kutangaza bidhaa za watu ambao wamewalipa ni kuchafua page. So that is, lakini kwangu mimi sioni kama ni kuchafua page kwa sababu naamini kwamba this is the business, hii ni biashara, umeona bana. So kwa mtu mwingine ndio maana umeona kuna makampuni mengi yameanza kuachana na baadhi ya watu ambao wameona akili zao haziko sawa sawa, so wanaachana nao na kuja kudeal na mtu kama mimi. So that is very nice. Umeona, yeah.
Sa in business competition iko vipi? Una makampuni mengi ambayo unafanya nao kazi. Unautumiaje muda sasa kwenye kupost Baba Levo mpaka mtu mmoja aseme labda Silent Ocean wanapendelewa sana Baba Levo, labda Urban wanapendelewa sana Baba Levo.
Yeah.
Unapost labda matangazo mengi kuliko matangazo ya kampuni fulani, unafanyaje?
Yes, kila kampuni ina bei yake. Kuna kila kampuni ina bei na kila bei ina matangazo yake. Kwa hiyo wewe kama ulipa pesa kiasi kadhaa, ina maana utapewa kutokana na matangazo yako yataendana na hizo hela ambazo umefanya nini, umeweka. Lakini kwangu mimi pia huwa natoa fair kwenye baadhi hata ya makampuni ambayo ni madogo madogo, hata akikulipa pesa ambayo hailingani na makampuni makubwa, na wapa nafasi ya kuwaposti kwa nguvu yangu yote ili kuhakikisha na wao wananyanyuka. Lakini kwa kuhusiana na namna ya kupangilia ni inatokana na pesa yako. Ukinipa pesa kidogo, matangazo yataenda vile vile ambavyo wewe umelipia. So kwa sababu ni mkataba, sio mambo ya maneno matupu. Yeah.
Sawa, watu walikuwa wanapenda combination yako wewe na Mwijaku. Kupitia Silent Ocean mmefanya kazi nzuri na kila mtu anaifahamu, mmetumia nguvu zenu sana. Watu wanapenda ile the way jinsi ambavyo mnafanya ile mwiba.
Yeah.
Kwa nini mmeacha kufanya this time kila mtu anafanya kama solo?
Moja kati ya vitu kiuhalisia nimeona itakuja kuniletea ekaeka mimi ni kutokana na utendaji wake mwenyewe wa kazi. Yeye ana mfumo wake na mimi nina mfumo wangu. So mimi naamini mfumo wangu ni bora na yeye anaamini mfumo wake ni bora. So tulipaswa tu connect kwa pamoja ili tuweze kufanya vitu kwa msingi wa kupata biashara zaidi. Lakini sasa imeshindwa kuwa connected. Kwa hiyo kama hivi vitu vimeshindikana, inashindikana kwa sababu yeye anaamini ni bora na mimi naamini ni bora.
Kwa nini inashindikana Baba Levo?
Umeona bana? So tulitakiwa tu connect huo ubora wetu.
Lakini sasa kuja kuna ku connect, baadhi ya makampuni yanakuwa yana complain kutokana na mfumo wake unavo wa utangazaji wa namna unavyo promote vitu na vitu kama hivyo. So that is, ukiangalia hata kwa mfano alienda Dodoma kupromote mabasi ya Shabiby. Ukiangalia mabasi ni VIP, unaenda kupromote kitu VIP alafu unagalagala chini. So ukiangalia ina maana tafsiri yake ni kwamba unafanya kama kile kitu ni cha watu wa ovyo. So ndio maana mimi nikaenda kumfundisha nikiwa nimevaa suti, nikamuonesha namna ya kupromote vitu VIP. Kuna vitu vya kupromote ukijigaragaza na kuna vitu vya kupromote ukiwa smart, kwa sababu namna unavyokuwa smart na watu wanazidi kutengeneza trust ya kampuni. So Shabiby alinipigia simu usiku kama saa 7 akaniambia panda ndege asubuhi njoo urekebishe hapa palipoharibika. Na mimi nilienda nikarekebisha.
So ulitumwa kwa ajili ya kurekebisha makosa yake.
Yes, so that is. So yeye hawezi kuelewa ili wala hataki. So kama hataki kuelewa, mimi siwezi kuharibikiwa kwa sababu yake yeye. So kwa sababu yeye mwenyewe kuna watu wanapenda vile anavyofanya. So ataendelea na hizo biashara zake, lakini huwezi kuja hapa Alban Mega Store ukajigaragaza, kwa sababu hapa sisi tunauza vitu original, hatujigaragazi. Sisi tunaelezea content ambazo mtu akisikiliza kichwa kitamkaa sawa sawa.
Ni rafiki, ni ndugu, lakini pia ni mtangazaji mwenzio. Labda mnakaga kama business partner, watu ambao mnafanya shughuli aina moja, na mmeamua kuipa jina kabisa Uchawa. Mnakaga mnashauriana tufanye nini, tuache nini?
Kwa sasa hivi kila mtu anafanya vitu vyake, kwa hiyo hatushauriani chochote.
Kwani mkataba na Silent Ocean ushaisha?
Silent Ocean wana namna ambayo tunafanya nao biashara na kila mtu alisaini mkataba wake Silent Ocean. So hatukusaini kama eti ni kikundi cha ujamaa, hapana. Kila mtu alisaini kutokana na powerful yake na namna ambavyo anaweza kupromote vitu. Umeona bana? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye numbers, mimi I have 2.8 followers, yeye ana milioni 1 na laki moja sio laki mbili. Kwa hiyo namzunguka karibia mara tatu. Kwa hiyo ina maana bado ni bwana mdogo. Namtengeneza akue na Mungu atamsaidia atapata riziki. Lakini kukaa hapana. Yeye anasemaga anamsikiza mke wake, amsikize mke wake, washauriane na mke wake.